Naomba uketi kwenye uwepo wa Mungu wetu. Kile kitabu cha Yeremia sura ya kwanza ule mstari wa 9 anasema Yeremia sura ile ya kwanza ule mstari wa 9 anasema, ndipo Bwana akanyosha mkono wake akanigusa kinywa changu. Bwana akaniambia, tazama, nimetia maneno yangu kinywani mwako. Angalia, nimekuweka leo. Angalia, nimekuweka leo. Nimesikia Roho Mtakatifu akinisemesha huu mstari wakati tunaomba. Ndipo Bwana akanigusa kinywa changu. Akanigusa kinywa changu. Akanigusa kinywa changu. Bwana akaniambia, tazama, tazama, nimetia maneno yangu kinywani mwako. Nilisema ni sawa na kusema nimetia mawazo yangu kwenye moyo wako. Nimetia hekima yangu kwenye maisha yako. Nimetia nguvu zangu kwenye uwepo wako. Lakini lazima kwanza upokee mguso wa kimungu. Huwezi kutembea na hekima ya Mungu hujapokea mguso wa kimungu. Anasema Bwana akanigusa kinywa changu, akaniambia. Kwa hiyo kuna baadhi ya ugumu ili uondoke, kuna baadhi ya vitu vigumu ili viondoke, lazima upokee mguso wa kimungu. Alafu uanze kutembea kwenye lile kusudi la Mungu. Uanze kutembea kwenye zile nguvu za Mungu. Na ndio maana tunahitaji maombi. Ndio maana tunahitaji neno la Mungu, kwa sababu tunapokuja kuomba tunakuja kutafuta mguso wa kimungu. Kwa hiyo anasema Bwana akanigusa, akanigusa kinywa changu, akaniambia, tazama, nimetia maneno yangu. Sasa wewe usiishie tu kwenye maneno yangu. Anaposema nimetia maneno, ndani ya maneno ya Mungu kuna kila kitu. Ndani ya maneno ya Mungu kuna hekima, kuna maarifa, kuna ufahamu, kuna akili njema, kuna kila kitu. Kwa anaposema akaniambia nimetia maneno yangu kinywani mwako, ni sawa na kusema nimetia uzima wangu. Unaiona vizuri kwenye Waebrania lile neno analosema amelitia kwenye kinywa chake lina nguvu gani? Waebrania 4:12 anasema maana neno la Mungu li hai. Kwa hiyo neno lina uhai. Kwa akisema nimetia maneno yangu kinywani mwako, maana yake nimetia uhai. Kwa hiyo haijalishi mauti iliyokuwepo. Anasema neno la Mungu li hai tena lina nguvu, maana yake nimetia nguvu zangu. Wapi? Kwenye maisha yako. Neno la Mungu lina ukali kuliko upanga. Kwa hiyo maana yake nini? Maana yake nimetia ukali kwenye maisha yako. Kwa hiyo hautakuwa kawaida, hautakuwa mtu wa kawaida. Na ndio maana tuliona akisema nitakufanya kuwa chombo kikali. Mungu anataka uwe chombo kikali. Mungu anataka uwe chombo kipya. Tuliona kwenye Isaya 49:2 akisema anifanya kinywa changu kuwa upanga mkali, kuwa mshale uliosuguliwa. Kwa hiyo tunapoutafuta mguso wa Mungu, tunapotafuta nguvu za Mungu, tunatafuta kutembea kwenye level ambayo Mungu anataka. Kwenye ulimwengu wa roho kuna level, kuna viwango ambavyo watu wanatembea navyo. Ndio maana kuna mtu ukimsogelea, ukitoka kwenye maombi anaweza kukukimbia. Sio kwa sababu una kitu chochote cha ziada, umetoka kwenye mguso wa kimungu.
Kuna mtu anaweza akakuona akabadilisha njia na ukashangaa kwa nini amebadilisha njia. Umetoka kwenye uwepo wa Mungu na nguvu za Mungu zimekufunika saa hiyo, na wewe huna habari. Na wewe huna habari. Kwa nini? Amesema nitakufanya kuwa kifaa kikali. Kwa hiyo ghafla kama kuna mchawi uko naye ofisini, unashangaa siku hiyo hana furaha na wewe, hana amani na wewe, ni nguvu uliyokuja nayo. Maana siku hiyo hakuna kitu kinawezekana kirahisi. Hakuna kitu kinafanyika kirahisi. Kwa nini? Kwa sababu amezoea kila siku unakujaga kawaida, anashangaa ghafla leo umekuja una kitu tofauti ambacho hata wewe ukijui. Unashangaa siku hiyo kwenye kikao uitwi. Unasema mbona leo sijaitwa kwenye kikao? Wamekuzumu, wamegundua kabisa, huyu leo atatuvuruga. Leo atatuvuruga. Kwa nini? Kwa sababu ya namna ulivyoenda. Sasa siku utakayokuja kujua utashangaa sana. Maana kuna siku atakuja kukuambia, unajua wewe ulipokuja siku ile ulikuja unawaka moto. Sasa mimi nawaka moto. Kwa hiyo sisi wote tulikuwa tunakuogopa. Ndio maana siku ile hatukukushirikisha kwenye lile jambo. Unakuja kugundua baadaye, lakini unakuja kugundua baadaye. Siku ile tulishindwa kabisa kukudhulumu. Maana siku zote waga tunakudhulumu. Siku zote waga tunakusainisha vitu hata hujui, hata uulizagi. Kuna wakati unaweza ukaingia ofisini namna hii na ukaletewa vitu usaini. Wale mabosi watanielewa zaidi. Na mabosi waga hawahangaiki. Cha msingi hicho kitu kimeletwa na secretary na anamwamini secretary. Kwa hiyo kazi yake ni kusaini tu. Sasa ni saini wapi? Umeshakutana na bosi sasa, ni saini wapi na wapi? Wapi na wapi umesoma? Unajua unacho saini? Mungu ananipaga neema ya kwenda kwenye ofisi za mabosi. Analetewa anasema, ni saini wapi na wapi? Kazoea. Kazoea. Kwa unakuta anadondoka tu saini, anadondoka tu saini, anadondoka, haya tayari. Chukua. Lakini mara chache sana unakuta mtu anasema wapi? Hapa anapitia. Sasa unakuta kama kuna madudu huwa yanaendelea na huna habari. Ukitoka kwenye nguvu za Mungu wanashangaa siku hiyo. Sasa mmesema ni saini wapi? Acha hicho kitabu hapo, nitakuita. Wanatoka wanatetemeka namna hii. Sema akisoma. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana Biblia inasema nitakufanya kuwa kifaa kikali. Maana siku nyingine ulikuwa unafanya kawaida. Lakini unapotoka kwenye neema ya Mungu na kwenye nguvu za Mungu hakuna tena hasara. Hakuna tena vitu kwenda kwenda tu kawaida. Kuna namna vitu vinakuwa smart. Sasa anaposema nimetia maneno yangu ndani yako, maana yake nimetia nguvu zangu, nimetia uwepo wangu, nimetia ukali. Anasema nitakufanya kuwa chombo kikali, chombo kipya. Unapotoka kwenye uwepo wa Mungu, kila unapotoka kwenye uwepo wa Mungu kuna upya unatengenezeka ndani yako ambao haukuwepo. Kuna upya unatengenezeka kwenye akili, kuna upya unatengenezeka kwenye mwili wako, kuna upya unatengenezeka kwenye mawazo yako, kuna upya unatengenezeka. Haijalishi ulivyolala jana. Haijalishi ulivyolala jana. Na ndio maana kitu ibilisi anatupinga sana tusipate muda wa kuomba, hasa siku inapoanza. Tusipate muda wa kuomba siku inapoanza. Kwa nini? Kwa sababu kuna upya unaotokea. Sasa kama neno la Mungu li hai, ndivyo Biblia inavyosema. Anaposema nimetia maneno yangu kwenye kinywa chako, maana yake nimetia uhai. Nimetia uhai. Nimetia uhai kwenye mwili wako. Anasema neno langu lina nguvu. Kama lina nguvu, maana yake nimetia nguvu. Kwa ukiendelea pale mbele anasema tena lina ukali kuliko upanga ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawanya nafsi na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, lijepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Neno ambalo Mungu analiweka ndani yako lijepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Nataka uangalie hayo mambo mawili. Moja, mawazo. Mbili, makusudi ya moyo. Watu wote unaokutana nao kwenye biashara, kwenye kazi, wana mawazo. Lakini kila unayekutana naye ana makusudi ya moyo wake. Kuna mtu ambaye makusudi ya moyo wake ni kukutapeli. Kuna mtu ambaye makusudi ya moyo wake ni kukuingiza kwenye hatari.
Haijalishi wazo atakalokuja nalo, haijalishi namna atakavyosogea mbele yako. Kuna mtu ambaye kilichoko kwenye moyo wake ni kukuondoa kwenye nafasi uliopo. Sasa Biblia inasema ili neno la Mungu lijepesi. Moja, kuyatambua mawazo. Yaani unapoanza tu kuzungumza na mtu, tayari wazo lake, yani wewe unakuwa umeshafika mbele kabla yeye hajafanya nini? Hajafika. Akianza tu kuongea, Roho Mtakatifu anamfunua mbele yako. Kwa nini? Kwa sababu ya neno la Mungu lililoko ndani yako. Na ndio maana hata tunapoomba lazima ujifunze kuomba kwa neno la Mungu. Lazima ujifunze kuomba kwa neno la Mungu. Wale ambao mmepata nafasi ya kukisoma kile kitabu nilichoandika, Maombi ya Vita, kule ndani nimefundisha vizuri sana hiki kitu, kusimama na neno la Mungu katika maombi. Unapoomba sawasawa na neno la Mungu unaomba sawasawa na mpango wa Mungu. Kuomba sawasawa na mpango wa Mungu ni kuomba sawasawa na neno la Mungu. Neno la Mungu linasema nini juu ya kitu unachokiomba? Linasema nini juu ya kitu unachokiomba? Linasema nini juu ya kitu unachokiomba? Ili uwe na uhakika na kitu unachokiomba. Kwa nini? Kwa sababu Biblia inasema mnaomba hampati kwa sababu mnaomba vibaya. Kwa moja ya sababu maombi mengi hayajibiwi ni kwa sababu watu wanaomba vibaya. Okay, kuomba vizuri ni kuomba kwa namna gani? Ni kuomba sawasawa na neno la Mungu. Kwa hapo sasa unahitaji kujua namna gani ninaomba sawasawa na neno la Mungu. Kwa ndio maana Mungu anamwambia Yeremia, nimetia maneno yangu kwenye kinywa chako. Kwa nini? Kwa sababu nataka ushindi kwenye maisha yako. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Ili hata ukikutana na watu, lile neno lililoko ndani yako liwe jepesi kuyatambua mawazo ya watu unaokutana nao kazini, liwe jepesi kuyatambua mawazo ya watu wanaokuja kukusalimia, lile neno liwe jepesi kuyatambua mawazo ya watu unaofanya nao biashara, lile neno liwe jepesi kuyatambua mawazo ya maadui ambao wamekuja kama watu wema, lile neno liwe jepesi. Kwa Biblia inasema lile neno lijepesi kuyatambua mawazo. Lakini mbili, makusudi ya moyo. Hapo ndio penye shughuli. Kuna mtu anakuja kama kondoo, lakini ni nani? Ni mbwa mwitu. Wale mliowahi kutapeliwa utanielewa vizuri sana kitu ninachozungumza. Anakuja kama kondoo, anakuja na mifumo, anakutengenezea mazingira. Kama huna neno la Mungu ndani yako, siku unayogundua umetapeliwa ndio siku utakayolia mwezi mzima. Lakini lile neno la Mungu linalokuweko ndani yako, Biblia inasema linaweza kutambua makusudi ya moyo, hata kama huyu mtu amejificha kiasi gani. Lile neno linaweza likatambua makusudi yaliyoko kwenye huo moyo. Linaweza likatambua makusudi yaliyoko kwenye huo moyo. Na ndio maana unaona Mungu akisema nitakufanya. Maana yake wewe huna hiyo neema. Wewe kuna namna ambayo inawezekana ni mzembe. Lakini unapotafuta uso wa Mungu, Mungu anasema nitakufanya. Nitakufanya kuwa, nitakufanya kuwa, nitakufanya kuwa. Na ndio maana akasema ninyi pasipo mimi hamwezi. Hamwezi. Ukielewa kitu cha namna hiyo, unataka kila siku kuwa chombo kikali, lazima ujifunze kuutafuta msalaba kila wakati. Unataka kila wakati kuwa chombo kipya, lazima ujifunze kutafuta nguvu za Mungu kila wakati. Anaposema anakufanya kinywa chako kuwa upanga mkali, haitokei tu kirahisi rahisi, lazima ujue mahali unapata huo upanga. Anaposema nitakufanya kuwa kama mshale uliosuguliwa, lazima ujue huu mshale unasuguliwaga wapi. Na ndio hapo wenzetu wanapotushinda. Yaani haya haya tunaojifunza hapa yako na upande wa pili. Ndio maana wenzetu wanapambana kuhakikisha wanatembea. Kwa mfano mtu, wale mnaofuatilia mnajua matapeli wengi ni washirikina, kama hujui. Kwa hiyo maana hawezi kukutapeli kirahisi rahisi, lazima awe na namna ya kukupumbaza. Kwa hiyo na yeye kuna mahali anaenda kutafuta nguvu za kumfanya kuwa upanga mkali kwenye madhabahu yake, kwamba haijalishi ninayekutana naye ana akili kiasi gani, aingie kwenye trap yangu. Kwa hiyo anaenda kwenye zile madhabahu anatafuta. Kwa kama jinsi neno la Mungu linavyosema, nitakufanya kuwa mshale uliosuguliwa.
Ambao haushindi kuingia popote. Ndivyo na jinsi ambavyo kule kwenye madhabahu zao wanaenda wanatafuta hicho hicho, kwamba nikimpiga kusiwe kuna kitu kinachonizuia. Na ndio maana unakutana na mtu barabarani anasema unishindi kwa pesa, unishindi kwa uchawi, unishindi. Kwa nini? Kwa sababu anajua madhabahu anayoitumikia inamtengenezea hayo mazingira, alafu inampa confidence. Lakini sisi kwa Mungu wetu tunavipata bure. Wao wakienda kule wanaingia gharama kubwa. Hujapata kuona mtu anayejua akimtapeli mtu anamtapeli mpaka milioni 20, 30, unafikiri anaenda kwenye madhabahu ya namna gani? Mtu anayejua kabisa pale sokoni, pale mjini, ili mimi niweze kuwatawala wale wote, lazima mimi niwe na akili ya ziada, lazima mimi niwe na nguvu ya ziada. Wewe unafikiri anaenda kutoa sadaka za namna gani? Lakini sisi tunavipata bure kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai. Mungu anasema kila atakayeliitia jina la Bwana ataokolewa. Mwana wa Mungu Yesu alidhihirishwa, havunje kazi zote za ibilisi zilizoko mbele yako. Neno la Mungu linasema alituhamisha kutoka kwenye ufalme wa nguvu za giza akatuingiza kwenye ufalme wa mwana wa pendo lake. Damu yake ilitununua, ikatufanya kuwa makuhani, ikatufanya kuwa wafalme, ikatupa kumiliki juu ya nchi. Kwa unachokihitaji ni nini? Kujiunganisha tu na hiyo neema basi. Sasa wasioenda kwa waganga na washirikina wanaenda kwenye madhabahu zingine. Kwa hiyo wako wanaoziendea mara 5, wako wanaoziendea mara 3, wako wanaoziendea mara 2, wako wanaoziendea. Wanachotafuta ni nini? Kila anapotokea mjini awe mpya. Kila anapotokea mjini awe na utisho. Kila anapotokea kwenye kikao asiwepo mtu wa kuuliza uliza maswali, ajenda yake ndio iwe final. Kwa hiyo Mungu anataka na wewe mtoto wa Mungu umiliki na kutawala, ndio ajenda yake. Kwa hiyo anasema nitakufanya kuwa kifaa kikali, chombo kikali. Natamani kukuona mpya kila siku, natamani kukuona una neema mpya kila siku, natamani kukuona una nguvu mpya kila siku. Ndio ajenda iliyoko kwenye moyo wa Mungu. Jina la Yesu libarikiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Ukienda kwenye biashara uwe mpya, ndio ajenda yake. Ukienda ofisini uwe mpya, ndio ajenda yake. Ukikutana na watu wabaya wasikupoteze kirahisi. Neno lililoko ndani yako liwe jepesi kuyatambua mawazo. Wanakwambia twende pamoja huku, unawaambia nitawapa jibu, lakini ndio umeshawatoka. Kwa nini? Kwa sababu neno lililoko ndani yako ni jepesi kuyatambua mawazo. Tayari umeshajua mawazo yao. Ghafla huwezi kuingia kwenye mitego ya adui. Neno lililoko ndani yako li jepesi kujua makusudi ya moyo, hata moyo wa mtu ambaye anafikiri yuko karibu na wewe. Neno lililoko ndani yako li jepesi kuyatambua makusudi ya moyo. Mtu kesho anakuja akwambia, yani wewe una bahati wewe, ungenisikiliza. Na wakati mwingine kuna mtu mwingine hana lengo baya na wewe, ila katumika na madhabahu ya nani? Ya adui. Kuna watu wanatumika, hana lengo la kukupoteza, hana lengo la kukumaliza, hana lengo la kuwa daraja la mauti yako, ila anatumika na madhabahu ya nguvu za giza. Lazima kuwe na kuna kitu ndani yako ambacho ni chepesi kutambua makusudi ya wazo lililokuja, makusudi ya ajenda iliyotokea mezani. Liwepo neno ambalo ni jepesi. Kwa kesho yake mtu anakuja kukwambia, yani namshukuru Mungu kunisikiliza. Umeshakutana na mtu anakuambia hivyo? Namshukuru Mungu kunisikiliza, namshukuru Mungu kufuata nilichokuambia. Maana wote tungekuwa tunalia saa hii. Ninakuombea hiyo neema katika jina la Yesu, na hiyo nguvu ya Mungu ikufunike. Huo mkono wa Bwana uwe pamoja nawe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Naomba usimame mahali ulipo, twende mbele za Mungu wetu tena kwa maombi. Kazi yetu asubuhi ni kumwomba Mungu na kuita nguvu za Mungu za kutusaidia. Lakini usisahau, Mungu anapokupa nafasi kubwa ya kuomba, anakutengenezea akiba. Moja ya kitu ambacho ni cha ajabu sana ni maombi. Maombi huwaga tu hayatumiki kwa ajili ya jambo unaloliomba saa hiyo. Maombi ni kitu pekee kinachoweza kikakaa kama akiba, kama akiba. Kwa ukiona Mungu anakupa mzigo wa kuomba, hata siku moja, hata siku moja, usipuuzie huo mzigo, hata kama ujisikii, hata kama hutaki, lazimisha, kwa sababu hujui mbele.
Hujui mbele. Unamkumbuka Daudi alikuwa anaomba, anamwambia Mungu, kumbuka dua zangu, kumbuka sala zangu. Kwa nini haombi? Anatafuta Mungu akumbuke. Kama kuna jambo gumu unakutana nalo, si uombe? Kwa nini unataka Mungu akumbuke? Katika maisha tunayoishi, kuna siku unapita kwenye eneo ambalo hakuna mtumishi anapokea simu yako. Tunakwenda sawa? Hakuna mchungaji, hakuna mwinjilisti anapatikana, hayupo. Kuna mahali huwa tunapita, hakuna mtu wa kuomba naye anapatikana, alafu na wewe huwezi kuomba. Sasa unafikiri hapo nini kinatumika? Inabidi atafutwe maombi yaliyoko wapi? Stop. Kwamba kwenye akaunti yake ya maombi hakuna kitu chochote kinaweza kumkava huyu hapa. Na ndio maana unasikia mtu akisema nililala porini usiku kucha, lakini mkono wa Bwana ulikuwa pamoja nami. Walitafuta maombi yako ya store yakakukava, yakakuprotect. Kwa hiyo haijalishi ulikuwa porini, haijalishi ulikuwa wapi. Wale waliokutana na mazingira ya namna hiyo watakuwa wananielewa kitu ninachosema. Kuna saa ambayo hakuna mtu anapatikana. Na wakati mwingine anapatikana lakini usikii kabisa kutafuta msaada wake. Na wewe mwenyewe huwezi kuomba. Unabaki tu unamwambia Mungu nisaidie, Mungu nisaidie, Mungu nisaidie, Mungu nisaidie. Kwa Mungu anapokupa nafasi ya kuomba, Mungu anapokupa nafasi ya kutoa sadaka, wewe fanya. Kwa sababu hujui kesho. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Unaweza ukashika sadaka yako ambayo Bwana amekupa. Tunapoomba maombi haya, tutaomba pia kwa ajili ya sadaka ambazo Bwana Yesu ametupa asubuhi hii ya leo. Jioni tunaendelea na maombi, wale wanaopata nafasi tunakuwa na dakika pia nzuri za kuomba. Kwa hiyo Mungu akikupa nafasi unapita tu kutoka ofisini, tunatumia dakika chache tu, wala tutumii dakika nyingi. Unaweza kuomba dakika 20, 30, inategemea na vile Mungu anavyokupa wewe nafasi. Lakini tunakuwepo kuanzia saa 12 hadi saa 1. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe sana. Siku ya kesho ni siku ya maombi maalum, kwa hiyo jiandae pia kwa sadaka. Nafikiri bahasha zipo, tutakapokuwa tunatoa sadaka tutapata pia bahasha kwa ajili ya maombi ya kesho. Naomba unyanyue mkono wako kwa Bwana. Sema, Bwana Yesu, achilia ndani yangu, achilia ndani yangu asubuhi ya leo mawazo mapya, hekima mpya, ufahamu mpya, akili mpya, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, achilia ndani yangu ule wepesi wa kutambua mawazo na makusudi ya moyo unaokuja mbele yangu, kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu, achilia ndani yangu, achilia ndani yangu asubuhi ya leo mawazo mapya, hekima mpya, ufahamu mpya, akili mpya, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, achilia ndani yangu ule wepesi kutambua mawazo na makusudi ya moyo unaokuja mbele yangu, kwa jina la Yesu.
Kila uovu usipate nafasi kwenye maisha yangu, kila zuio lisipate nafasi kwenye maisha yangu, kila ugumu, kila upinzani usipate nafasi kwenye maisha yangu, kwa damu ya Yesu.
Kila uovu usipate nafasi kwenye maisha yangu, kila zuio lisipate nafasi kwenye maisha yangu, kila ugumu, kila upinzani usipate nafasi kwenye maisha yangu, kwa damu ya Yesu.
Kila mlango uliofungwa uwe wazi mbele yangu, sawa na neno lako, maana umesema malango yangu yatakuwa wazi, hayatafungwa mchana wala usiku, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kila mlango uwe wazi mbele yangu, sawa na neno maana malango yangu yatakuwa wazi, hayatafungwa mchana wala
Hebu endelea kusemesha siku ya leo, semesha siku ya leo. Omba hekima mpya, omba mawazo mapya, omba ufahamu mpya. Fungua milango yako kwenye ulimwengu wa roho, milango ya siku, milango ya siku, milango ya siku, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Milango yote ya siku ya leo kwenye ulimwengu wa roho tunaifungua. Milango ya amani, milango ya baraka, milango ya kuchanua, milango ya kustawi, milango ya kuongezeka, milango ya kukua, milango ya utulivu, milango yote ya baraka kwenye siku ya leo tunaifungua kwa jina la Yesu. Tunafunga milango yote ya mabaya kwa moto na damu ya Yesu. Tunafunga milango yote ya mabaya Kwa moto na damu ya Yesu tunafunga milango yote ya mabaya, milango ya hasara, ya hatari, ya ajali, tunaifunga kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila mlango wa uharibifu tunaufunga kwa damu ya Yesu, tunaufunga kwa damu ya Yesu. Milango ya maombolezo tunaifunga kwa damu ya Yesu. Milango ya magonjwa, mashinikizo ya uovu tunaifunga kwenye familia zetu, kwa watoto wetu tunafunga hiyo milango kwa mamlaka ya jina la Yesu. Tunafungua milango ya kuinuka, kustawi, kuchanua, kuongezeka, maana neno lako Bwana limesema mwenye haki atastawi kama mtende, atakuwa kama mwelezi wa Lebanoni. Neno lako Bwana ni amini, neno lako Bwana ni amini, neno lako Bwana ni kweli. Katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu ninaachilia hiyo nguvu itakayomsaidia kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo wowote anaokutana nao leo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na hiyo nguvu ikawe permanent, ikawe ya kudumu katika jina la Yesu Kristo. Baba, anapoachilia sadaka, ninaiunganisha na madhabahu ya mbinguni, nikiharibu kila sadaka za miungu, za uchawi, za uganga zinazotolewa siku kwa siku ili kumpoteza na kumwangamiza, ili kusudi alilolibeba lisifanikiwe. Baba, anapoachilia sadaka, nampatanisha na sadaka kuu ya Yesu Kristo, ile sadaka ya damu yake iliyomwagika pale msalabani kwa ajili ya kumwezesha kwenye kila eneo lenye ugumu. Maana pale msalabani alisema imekwisha, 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 imekwisha. Ninaachilia nguvu zako e Bwana za kumsaidia na kumtetea katika jina la Yesu. Asante Bwana Yesu kwa uaminifu wako. Asante Bwana Yesu kwa wema wako. Asante Bwana Yesu kwa maombi ambayo tumeyaomba mahali hapa. Asante Bwana Yesu kwa utulivu ambao umeuachilia kwenye maisha ya mtoto wako leo. Asante kwa milango mipya ambayo Bwana unaenda kuifungua. Asante kwa neema mpya ambayo Bwana unaipeleka mbele yake, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, tumeomba haya.